Na wasanii.
Kipindi cha Mati na Wasanii nakuja kuongelea filamu tamthilia mpya ya Alina ambayo ni ya vijana toka Goma. Wamefanya kitu kizuri, na katika kile kitu kizuri leo nakwenda kukuambia mazuri kwanza, afu nakwambia wapi wamekosea. Kwa hiyo naanza kwanza na mazuri, mabaya yapo nyuma. Nadhani kwamba katika mabaya ndio pazuri zaidi, kwa sababu utaweza kujifunza hata nawe kama ni mtazamaji, labda kama ni mtayarishaji pia utajifunza kupitia yale ambayo nitakwenda kuyaongea. Naanza na mazuri.
Mati na wasanii.
Filamu ya Alina kwanza, nimefurahishwa na walivyoanza. Sini ya kwanza tu imenivutia mimi kuweza kuangalia sini zitakazofuata hata kama hazijatoka. Na sini ya kwanza inaanza kwanza mwanzo kabisa, yule mama anauza mkaa pale. Yule mama amevaa uhalisia vizuri sana kama mtu ambaye anauza mkaa. Alafu kuna kitu ambacho amekifanya pale kimenivutia zaidi. Mtoto alikuwa anamlilia chakula. Ameshamnunulia juisi pale, sijui kama ilikuwa na ndazi. Mtoto akalilia chakula kingine. Akamwambia mtoto, wewe siwezi kununua kingine, hiki hapo umeshakitupa. Akamuogotea kile ambacho ameshakitupa, akala. Akamwambia kula kwanza hiyo. Hii
Kamata na hii, itie hapa. Nikuzie mwana meza kuzia ndazi sai. Hauna ndazi hapa na ji. Ona ushatupa ndazi, ushatupa na ji. Kamata. Kamata kabisa. Mimi sina makuta.
kama mama mpambanaji ni kawaida sana kufanya hichi kitu, na ndio uhalisia mama zetu. Yaani kitu hichi kimenivutia zaidi na mpaka nikasema itabidi niangalie mwendelezo wa hii filamu. Ile tu sini ya kwanza. Ikaja kusema kwenye sini ya pili ambayo nimefurahia. Yule baba anampresent mtoto wake sasa ambaye amezaa nje. Anamwambia kwamba ni lazima mtoto huyu aishi hapa. Yule mama alivyokataa,
Hata baki hapa.
Haunge ni
Hata baki hapa na kukuta kikwembe hata baki hapa.
hata babakia wala wewe wala mie wala na mtoto.
kuna reaction fulani ambayo ameifanya. Amekataa akakunguta kikwembe. Ile sini imeniua. Nikasema huyu ameigiza kama mama wa Kikongo. Anakuaga hakubaliani na jambo fulani. Kwa kuonyesha ukali wake ndio uwaga wanafanya vile. Nikafurahi sana, nikasema congratulations kwa waandaaji, kwa director Ezekiel na hata huyu dada ambaye ameshoot hapa japokuwa simfahamu kwa jina. Kuna scene nyingine ambayo imenigusa zaidi ni ya yule mtoto ambaye anakataa kuoga pale. I say yule mtoto ana kipaji sio cha kawaida. Mtu anaogeshwa mtoto afu anakataa kuoga, yuko kwenye scene lakini huwezi kuamini alivyofanya ile scene. Kama utafikiri sio kwenye sinema.
Tasha! Nakupata, Tasha, Tasha. Wewe usinitoe wewe, sio kweli.
Yaani yule mtoto ningekuwa ninatoa tuzo mimi kama ningeshampa best actress. Kwenye hii episode ya kwanza nilikuwa nimeshampa. Ilinivutia sana. Hadi nikasema ngoja niendelee kwa sababu tunazoea tukiangalia filamu ukishachoka unaachana nayo, lakini iliniendeleza tena kuangalia. Nikafika kwenye scene nyingine ambayo yule dada sasa mtoto anakuja kumwambia kwamba yule Alina ameshatoroka usiku, yule dada alikuwa amelala. Alivyopokea maneno ambayo anaambiwa na alivyokuwa kama mtu kwenye usingizi amesahau, aliniua sana.
Nini?
Kale kalima tena kanaenda.
Kalenda api mwe busiku?
Iwa tena lamuka kusema na
Katoto ni nusu ya jaribu ya mtu akatoto mtu.
Hakuna kwenye anaangalia kama yuko mna
Nakutafuta fasi yote haiko.
ma.
Huyu dada ni the best actress, anaweza sana. Hebu angalia. Lakini niende sasa kwa zile ambazo director amekosea, amebugi, kwa sababu unafanya kitu wewe ni binadamu na lazima makosa yawepo. Hichi sasa yeye amekosea. Director sini kabisa ya kwanza alikosea. Yule mama yuko kwenye mazingira ambapo anauza mkaa, yuko nauzisha makala pale kwa Kiswahili chetu kizuri. Ni kudepo pale. Inawezekana kwamba wale wote ambao pale kulidepo wanamfahamu na pia wanazoeana, kwa sababu ndio sehemu yake ya kazi, ni kama rafiki, kama ndugu. Kivipi aje kuvamiwa na mwanaume pale hadi kupigwa, afu wale watu wanaangalia? Hiyo sio kawaida kabisa ya Mwafrika. Hata kama unafanya filamu ile ni mistake, haiwezekani. Afu tena ukiangalia yule mama ni mjamzito, ina maana mtu akiwa mjamzito watu wanajua kwamba huyu ni mtu ambaye hajiwezi. Kivipi wenzake wanawake wamuona anafanyiwa vile na mtu ambao wao wamfahamu, afu waache vile? Director amekosea pale. Kitu kingine ni kwamba mtu wakati anapigana sehemu kama sokoni, lazima watu wajae. Sasa pale hakuna mtu atalisogea, walikaa kule kule walipokuwa kwenye hiyo sehemu. Director, sorry, umekosea. Afu kitu kingine ambacho director amekosea, wamesema kwamba pale alipokuwa yule dada ilikuwa ni Bukavu, na kule alipopeleka mtoto Alina ndo Goma. Location manager alifeli sana. Msifanye filamu kwa sababu ya kufanya ili mradi viende. Kama umesema hapa tutachezea Bukavu, nenda Bukavu, chezea Bukavu. Mtu wa Bukavu akiangalia juu haya mazingira ni ya Bukavu sehemu fulani, uwage naongeza kitu na kuonyesha kama mko serious. Lakini yale pale ni maeneo ya Goma alipokuwa anauza mkaa pale, inaonekana sijui kama ilikuwa ni sehemu gani, sijui kama ni Temka, kama ni sehemu gani. Sasa wewe unaambia tu kama ni Bukavu, hai make sense. Location manager, fanya kazi yako ipasavyo. Sehemu nyingine ni pale ambapo yule baba anafika sasa Goma, anaonyesha kama anafika na bato. Sasa meli inayofika, sisi waga tunajua kwamba kuna kuwaga na zile shamra shamra za watu kutoka kwenye meli ili waondoke. Lakini ukiangalia hiyo meli, mzee amefika, lakini anayetoka kwenye meli kama msafiri ni yeye mwenyewe. Alafu ile meli imeonekana kabisa ile ni meli ambayo pale ilipokuwa ilikuwa inakaa pale wanatarajia kusafiri, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaingiza mizigo mle ndani. Ina maana ilikuwa meli ya kufika, ilikuwa meli ni ya kuondoka. Unajua scene sio tu kwa sababu hiyo meli tu, hapana. Tafuta meli ambayo ipo kwenye mazingira ya kufika, jichomeze ndani na wewe toka kama usafiri wengine, ili ilete uhalisia na kitu halisi ambacho watu wanakitafuta. Acheni uvivu wa kufikiria. Na kuna scene nyingine ambayo yule mtoto anatoka kulala, kipindi anatoka usiku anatoroka, hakuna mlango uliokuwa anafungwa. Hivi kweli Goma mtu anaweza kalala bila kufunga mlango? Haiwezekani. Hata Tanzania kuna amani, lakini mtu bila kulala huwaga anafunga mlango na komeo kale anaweka. Sasa yule mtoto alitoka, hakuna hata kale moja ambayo alifungua na mlikuwa ameshalala. Ko mfanya mistake. Mistake ni kubwa katika hicho kitu. Na siri nyingine, pale anapo mtoto analia nje, kuna jirani au mtu mwingine ambao mke wake alimwamsha kumwambia kwamba kuna mtoto analia, tena tuangalie ni nini. Kweli hivi ni kacha ya wapi, kiltiri ya Kongo sehemu gani ambao mwanaume analala kitandani amejifunga kitenge cha mke wake ndo anajifunika shuka? Haijawahi kutokea. Kama ndugu ambaye alikuwa ni actor alisikia aibu kutoka amevaa boxer, angevaa basi hata kaptule we kubwa basi, lakini sio kwa ile hali kwamba unafunga kitenge unatoka na kitenge, haiwezekani. Hakuna sehemu ambayo hiyo ipo. Hiyo ni kosa ambayo alifanya. Na kitu kingine, tumeona movie sawa, iko vizuri, imetupa nani ya kuitazama, Lakini tunatarajia kuwa mazuri yatakuja mbele. Sidhani kama mtakuwa na ufinyu wa kufikiria mje kufanya kwamba huyu mtoto kwa ameteseka sana ndo maisha yaje kumuongokea, sijui amepata hela, sijui ndo naye akaanza kuishi vizuri, yule mama alikuwa anamtesa ndo akaanza kwenda kumuomba msaada. Hivi vitu tumevizoea. Tafadhali mufikirie sema wapo sisi watazamaji tunapoangalia tusijui movie na kwenda kuishia wapi. Kwa hiyo machache tuseme asante. Ulikuwa na Mati na wasanii kwenye hichi kipindi na mtoka kwa nguvu ni Mati Hamis. Nasema hongera sana kwa Ezekiel ambao ni director wa movie hii na washirika wote, tunasema tunapenda sana Alina ambao umefanya. Kwa mtu ambaye bado hujaangalia Alina, iko YouTube tayari, nenda, nitakuwekea link ili uweze kwenda kwenye Alina kwenda kuangalia upate uondo wa movie za kwetu.
Mati na wasanii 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 wasanii.
Mati na wasanii.